Swali la kwanza lina madondoo mawili na dondoo la kwanza ni wangapi wanajua haya miongoni mwetu? Kisha la pili, wachache sana. Ninadhani wewe ni wanne. Swali la a, weka dondoo kwenye muktadha wake. Swali la ba, tathmini sifa za msemaji wa kauli ya pili. Swali la cha, fafanua jinsi wananchi wa Matuo wanavyokiuka haki za watoto. Swali la pili, matatizo ya Afrika ni tokeo la uongozi mbaya. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Tuanze na swali la a, weka dondoo hili kwenye muktadha wake. Msemaji wa kwanza ni Mangwasha, msemaji wa pili ni Lonare, wako afisini mwa Chifu Mshabaha na wanazungumzia kuhusu mipango iliyowekwa ni utawala wa Mtemi Lesulia ya kuwafurusha Waketwa kutoka makao yao. Swali la ba, tathmini sifa za msemaji wa kauli ya pili, na katika sifa zake ni mtetezi wa haki, ambapo tunaarifiwa anapigania haki za wananchi wote wa Matuo na anaungana na Mangwasha kupeleka kesi ya ardhi ya wanamatango mahakamani. Pia ni mkombozi Lonare, ambapo akishirikiana na Mangwasha na wengine anamkomboa Mrima kutoka katika maisha ya anasa na ulevi na kurudia familia yake. Pia ni mvumilivu, anavumilia biashara yake usafiri wa magari ya umma inapoathiriwa na vitendo dhalimu vya wafuasi wa Mtemi Lesulia, hasa pale magari yake yanapokamatwa kwa makosa madogo madogo na madereva wake kupigwa faini. Hoja nyingine ni kuwa ni jasiri na kuwania kiti cha Mtemi wa Matuo licha ya vitisho na masumbufu aliyoyapitia ni ishara ya ujasiri alionao. Sifa yake nyingine ni mzalendo, na Lonare anaipenda nchi yake kiasi cha kuhatarisha maisha yake ili aikomboe kutoka katika utawala dhalimu wa Mtemi Lesulia. Sifa yake nyingine ni mwenye msimamo thabiti, na hata baada ya kupitia mateso na mitego mingi habadilishi msimamo wake wa kuwania kiti cha mtemi. Sifa yake nyingine ni mshauri mwema, na anamshauri Mangwasha awe na subira katika kutatua matatizo yaliyowakabili. Swali la cha, fafanua jinsi wananchi wa Matuo wanavyokiuka haki za watoto. Kwanza wazazi kutojishughulisha na malezi ya watoto wao, na Mrima hajishughulishi na malezi ya wanawe kama vile kuwalisha, kuwavisha, kuwasomesha na kuwapa malezi mema kama mzazi. Hoja nyingine ni wasichana wadogo wanazalishwa wakiwa bado wana umri mdogo na kutwikwa majukumu ya ulezi. Hoja nyingine ni kwa watoto kukosa makazi. Mwandishi anatuchorea taswira ya watoto wenye umri mdogo wanaoishi katika barabara na vichochoro vya mji, huku wakinusa gundi na magunia ya taka yakiwa mgongoni. Pia watoto kuhusishwa katika biashara ya ukahaba ni katika njia ambazo haki zao zinakiukwa, na Sihaba anapohusisha wasichana wadogo katika biashara ya ukahaba ili ajinufaishe kifedha ni katika hizo njia. Hoja nyingine ni watoto kunyimwa nafasi ya kupata elimu. Tunaarifiwa watoto wengi wanaozurura barabarani hawaendi shule, aidha kutokana na ukosefu wa karo au kutowajibika kwa wazazi wao. Swali la pili, matatizo ya Afrika ni tokeo la uongozi mbaya. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Tuna hoja kama vile uhaba wa ajira, ambapo vijana waliokamilisha masomo wanakosa ajira na wengine wanaonekana na Mangwasha wakiwa katika maeneo ya maduka wakipitisha wakati. Tatizo jingine ni kufutwa kazi kiholela, ambapo Mangwasha anafutwa kazi bure katika ofisi ya Chifu Mshabaha kwa kuunga mkono Lonare. Hoja nyingine ni ukiritimba wa kiuchumi, ambapo wenye ushawishi kama akina Sagilu wanamiliki nyenzo zote muhimu za kiuchumi kama vile mashamba. Hoja nyingine ni unyakuzi wa ardhi, ambapo Sagilu na Lesulia wanapanga njama ya kunyakua ardhi ya wanamatango badala ya kuwatetea. Tatizo jingine ni ubaguzi, ambapo utawala wa Lesulia kuajiri tu wa kule hata wale hawajahitimu vilivyo na kuwabagua Waketwa. Tatizo jingine ni unyakuzi wa mali ya umma, ambapo tunaarifiwa Nanzia mke wa Mtemi Lesulia ananyakua jengo moja refu katikati ya mji na kulibadilisha jina kwa Skyline Mall.
Tatizo jingine ni tatizo la bidhaa ghushi, ambapo Sagilu anaagiza maziwa yaliyotiwa sumu na kuhatarisha maisha ya watoto wengi. Tatizo lingine kutokana na uongozi mbaya ni mishahara duni, ambapo Mangwasha anapata mshahara usiokimu mahitaji ya familia yake. Tatizo jingine ni ufisadi, ambapo Chifu Mshabaha anapokea hongo ili aridhiane na serikali ya Mtemile Sulia kuinyakua ardhi ya Wanamatango. Tatizo jingine ni kunyanyasa wapinzani, ambapo magari ya Lonare yanashikwa bila hatia kwa sababu anampinga Mtemile Sulia. Tatizo jingine ni mfumo wa bei ama mfumuko wa bei, ambapo bei ya bidhaa muhimu imepanda katika nchi ya Matuo na kuwafanya watu wa tabaka la chini kama Mangwasha kushindwa kuzimudu. Tatizo jingine linalojitokeza ni ukosefu wa haki kuamua kesi, ambapo Mafamba ni wakili laghai wa serikali anayeshinda kesi mbalimbali. Hoja nyingine ni ulanguzi wa mihadarati, ambapo Ngoswe ambaye ni mwanawe Mtemile Sulia na watu wengine wenye ushawishi wanamiliki mitandao mikubwa ama mtandao mkubwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya.